So mimi nimetoa gari langu, nimechukua hiyo kalon, sababu hela nilikuwa nazo sikuwa nimejipanga nayo, nilikuwa nimejipanga nayo hata nimenunua shughuli, nimefanya vitu zangu mwenyewe, so sikuwa na hiyo hela ya kutosha kwenda kutoa kijana. So ndio maana nimepeana logbook yangu.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aisee singekuwa nimefika 26,000 subscribers, kitu ambacho najivunia kabisa. Alafu naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kinyama, alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye tumepiga story naye mingi sana, story mingi ajabu, na kuna vitu ambavyo jina lake ni Ajaabu kama kawaida, kama vile tumepiga story mingi ajabu na yeye, unaelewa? Anyway, tumepiga story mingi, lakini leo tunataka tuzungumzie story moja ambayo imetrend sana kule mtandaoni, na yeye ni mtu ambaye amekuwa akifuatilia sana. Kuna jamaa fulani ambaye alishikwa na polisi na ndio hivyo sasa Eve Mungai mwenyewe ndio hivyo alimweka ndani. So yeye ndio amekuwa akishughulikia kila kitu, ndio hivyo tunataka tujue inakuaje, amefikia wapi, ndio angalau tuone inakuaje. Mambo vipi bro?
Niko fiti sana, niko salama, lakini siko fiti sana kwa sababu kijana bado ako ndani.
Eh, hali ya siku mingi bro.
Yeah.
Pole mazee kwa mahangaiko za kuzunguka huku na kule, najua kazi na kusiba, halafu pia unapambana sana, wewe ni mpambanaji kwa kweli. So una manage vipi, labda unashughulikia huyu kijana yuko ndani aliyeshikwa na Eve Mungai na bado unapambana na kazi zako?
Saizi kwa sasa hivi nimeacha kazi yangu kando. Acha nishughulikie kwanza kijana atoke ama apatiwe bond at least niendelee na shughuli yangu ama atoke tufanye shughuli pamoja. Yeah.
Okay, so kuna vitu vingi sana vimetendeka huko mtandaoni, watu wakizungumzia wakisema Eve amefanya vitu vizuri. Anyway, sitaki nizungumzie kuhusu hilo sana, lakini pia hivi majuzi niliona mshakuwa na lawyer. So ni mikakati gani labda mmeweka hadi muone ametoka ndani?
Actually, unajua kesi ilitupeleka vibaya. On Tuesday alipelekwa kwenye koti huko Kibra. Sisi tukajaribu tuseme tusikize kesi, maybe anaweza katiwa hela ambayo mimi ile nilikuwa nimejipanga nayo nilipe. Lakini bahati mbaya ama sijui bahati mzuri, kesi ilitugeuka ikakuwa wanahitaji hela mingi sana ambaye mimi singeweza ku raise, which nilikuwa alone nikimsupport huyo boy from the start day one time alishikwa saa 6 usiku, mimi nikaenda huko saa 2 kamili asubuhi. So nimekuwa nikiendelea nikienda huko mpaka wakati alipelekwa kotini. So kotini waliraise 300,000 bonds and ya cash bill it was 200,000, which hiyo pesa hatungeweza kuraise. Nikaamua nikasema hapana, nikaongea na familia nikasema kama wako na lawyer wanipatie namba yake, kaniambia hawana, bado wanashughulika. So mimi nikapata mmoja, lawyer mmoja ambaye niliconnectiwa na lawyer mwingine mwenye ambaye nifanyia kazi. So hiyo lawyer sasa alinisaidia sana, tukaenda naye mpaka on it was Wednesday, Thursday, tulienda naye mpaka kwenye koti huko Kibra. Akaenda kushughulika, si unajua malawyer venye wanajuana venye wanaongeanga kwenye koti. Akaenda kushughulika huko hivyo, so kuna venye walifanya wenyewe, so hizo hela tena ikabidi venye nilikuwa nimwambia mafans wangu kwamba ama watazamaji kwamba nitapeana gari langu. Nikisema ninapeana gari langu, si gari langu yenyewe, napeana logbook kupata hela zile hela ambazo nafaa nilipe kwenye koti, at least kusaidia kijana kukuwa nayo bond. Umeona? So unajua ukiwa na lawyer vitu inakuwa rahisi. Hata tukua tumejua hivyo. Ndio maana mimi nimepeana logbook yangu jana, nimeshughulika na story ya gari jana. At least sasa hivi maybe Monday, Mungu akijalia, time kama saa 4 hivi maybe tutakuwa tumemaliza na shughuli. Maybe kijana Mungu akijalia, inshallah hiyo siku ama the following day anaweza kuwa amepatiwa bond, at least atoke nje arudi kwao. Maybe tunaweza fanya naye coded 1 2 3 at least, hata maybe anaweza tena kuomba msamaha kwenye Eve Mungai, kwa sababu ile tendo alifanya ni yenyewe ni makosa, lakini sisi kama watu wa online tumeona vitendo mingi zaidi hata kushinda hilo, na watu wanasameana, na which mimi ningeomba sana wasanii wengi sana, wasanii wote, mtu yote ambaye ana act ama mwenye anafanya music, tendo hili ikitokea kwa msanii mwingine yeyote yule, hata iwe mimi, tukuje pamoja tushirikiane. Eve si msanii, Eve ni blogger. Eve anatengeneza content yake kupitia wasanii. Yeye anaunda content yake kupitia watu wengine. Umeona?
So sisi kama wasanii tunafaa tukuja pamoja. Jua huwezi jua. Saizi utakataa kusupport hiyo kijana, kesho itakuwa ni wewe. Na which iwe amefanya makosa ya ukweli ama hajafanya makosa ya ukweli, lazima utakuja kusaidiwa. Umeona? Sisi wote ni binadamu. Eh? Hizo hela ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia uwezo wa kupata hizo hela ama mali, ni ile mali tumepata temptation nayo. Wakati mwingine amepata shida, tunaweza msaidia ama tusaidie maskini, vitu kama hizo. So mimi nimetoa gari langu, nimechukua hiyo kalon, kwa sababu hela nilikuwa nazo sikuwa nimejipanga nayo, nilikuwa nimejipanga nayo, hata nimenunua shughuli, nimefanya vitu zangu mwenyewe, so sikuwa na hiyo hela ya kutosha kwenda kutoa kijana. So ndio maana nimepeana logbook yangu. Monday Mungu akijalia, shughulike na nilipe lawyer. Alafu tena kitu nyingine ningeomba ma fans wangu ama wako, kama unapenda kusaidia, unaweza saidia kijana, kwa sababu tunaenda kutumia hela mingi sana, kwa sababu lawyer bado atahitaji pesa nyingine kwenda kusimama kotini kutetea kijana. Kuna ile hela tunamlipanga ya kwanza, ile down payment unamlipa, alafu anaenda kotini kwanza, alafu anashughulika kijana akitoka tena we need to add another amount, kwa sababu ataenda kusikiza kesi yake. So ikifika hapo sasa tutakuja kwenu ama tunaomba, kwa sababu familia pia inaendelea kuchanga. Niliongea na familia yao jana pia, hata leo nimeongea nao, wanaendelea kuchanga pesa. Ikifika kiasi fulani wataleta, tutaenda nao kwa sababu tunaenda pamoja nao kotini. But kama mafans wangu mngependa kunisupport ama kusupport ama kushika mimi mkono tuendelee kutoa kijana kwenye cell, kwa sababu sasa yako industry area na mnajua hali ya nini jela venye kuna kuanga ukiwa mgeni, kuna kuanga na changamoto pale ndani. So kama uko na ile uwezo ambayo hata utoe 20,000, hata utoe 10,000, hata 5,000, hata 1,000, kiasi yoyote chochote ambayo uko nacho, nitakupatia namba yangu ya simu, utanitumia. Mimi ikifika hiyo siku on Monday tunaenda huko hivyo, na nitakuwa na update. Update kila kitu venye itakuwa, paka kijana venye anatoka, hata ataongea na mimi kwenye kamera, tutaongea, tutakuwa na press, at least aombe msamaha.
Okay, hebu umesema utaweza wapatia namba yako ya simu. Hebu naomba wapatie namba yako ya simu, labda wataweza kufikia rahisi kidogo, sababu umesema utapatia na bado hujapatia.
Namba langu la WhatsApp ni 01 13 18 10 61. Hiyo ndio ya M-Pesa, hiyo ndio ya WhatsApp ambayo unaweza nirichia haraka sana. Umeona? So hiyo ndio namba yangu ambayo unaweza tumia. Sasa hatujapata paybill. Unajua wengine walikuwa wanauliza kwenye comment kwenye video yangu, tunataka paybill number. Paybill number iko na process. Lazima tuende Safaricom tushughulikie shughuli yote huko hivyo tu namba itoke. Na lazima tukuwe na hiyo nini detail mingi sana. So sikuweza kufanya hivyo.
Okay, bro, unajua wewe ndio mtu ambaye umekuwa karibu sana na huyu jamaa ambaye ni CP. Na ni uhusiano gani ambao labda mko nao, because watu wengi sana wameulizia mbona wewe uko na ukaribu sana na yeye, wewe ni mtu ambaye umempambania sana, wewe ni mtu umempigania kuliko hata ndugu yake vile ataweza mpigania. So ni kitu gani ambacho labda kinakusukuma zaidi ama mna uhusiano fulani naye?
Huyu jamaa tuna uhusiano wote. Is just a friend like somebody mwenye maifanya kazi naye, ulimshika mkono. Unajua mimi tangu nianze kufanya job ya kuact, nilikuwa na act na upcoming, kwa sababu kuna watu walikuwa na, unajua sisi wasanii ama sisi ma comedians, unaweza reachiwa na mtu mwenye ambaye hajaipata platform ya kuonyesha talent yake, akakuinbox wewe ndio huyo, unaweza ignore hiyo inbox yake, maybe mtu ako na talent. So mimi wakati walikuja kwa inbox yangu walikuwa wawili na dem mwingine, so mimi nikakubali, nikamwambia fanyeni hivi, mnataka kuact kujeni, sio sikuwapatia script, niliwaambia tu kujeni, kwa sababu mimi siandikangi script. Mimi unakuja, tunatengeneza content, tuna brainstorm pamoja hapo, tunaelewana, tuna shoot. So wakati walikuja nikafanya nayo kazi moja. Hiyo kazi moja sasa iliwapatia hiyo njia ya kuendelea. So ndio juzi sasa akapatikana kwa kujaribu kufanya shughuli fulani kuhusiana na ule msichana, tuka ikamgeukia. Lakini alikuwa anaendelea vizuri. Yeah. So hakuna uhusiano wowote, hata mimi sijui mabrothers wake nimewajua juzi, hata sikuwa najua kwake. Sasa hata sijajua mpaka saa hii. Umeona? Na sasa yeye mwenyewe, acha niseme tu kweli, yeye mwenyewe hata jana amenipigia simu akiwa kule ndani. Juzi pia amenipigia simu nikienda kotini, amenipigia simu mwenyewe. Ajaabu, please, nijaribie tafadhali. Najua ukitoka kwa hii shughuli yangu mimi sitapona, mimi nitawezea huku. Kwa sababu yeye anajua mimi support sana ma upcoming. Umeona? Kuna wasanii wengi wanadanganyanga wana support, but sijaiona wakisupport. Hiyo tunaweza sema tu kweli, sijaiona wakisupport. Hata mimi mwenyewe talent yangu mpaka mahali imenifikisha, hakuna msanii ambaye support.
Ati anakuja anasema Ajaabu, acha ni share content yako, Ajaabu, acha ni kuja kwa video yangu act, sijui ufanye nini. Mtu mwenye mimi nimewahi fanya kazi na yeye na tukafanya vizuri ni Desagu peke yake. Desagu mimi nilikuwa namsupport, ananisupport. Si kusupport kwa kuact ama kifedha, nilikuwa namsupport kushoot content yake kwa sababu mimi am a professional jona, nini, photographer and videographer. So nilikuwa na kamera yangu naenda kumshutia. So nikamrequest Desagu, tunaweza fanya kazi pamoja na wewe, tunashoot content moja. Tukashoot moja. Umeona? Wengine wao siwezi wataja nimefanya kazi nao, lakini wakanipiga teke kwa sababu msanii kutoa pesa hivi kupatia mtu bure ama umemfanyia kitu ni ngumu sana. Heri aende alewe ama afanye shughuli zingine, lakini kupatia mtu kwa sababu, alafu kitu kingine wasanii wapendangi wasanii wengine waendelee. Wana ile wivu ingine, hawataki mwingine aendelee, but mimi siwezi kuwa na kitu. Mimi nimefunza watu wengi sana about online nini vitu kama hizo, lakini siwezi kuwa na ile wivu. Hata ukinipita mimi, kina Tumbili, kina Mbili Mbili, kina nani, nimewasupport sana. Lakini sasa mimi sijai kuwa na ile wivu. Hata followers wako nao wengi saa hizi hata kunishinda mimi kwenye YouTube. Kwa Facebook, Instagram wamenishinda, TikTok wamenishinda, but mimi sina ile wivu. Hata wakinipigia simu Ajaabu, nataka twende mahali. Twende mahali fulani. Mimi nasema sawa, utaweka mafuta twende? Sawa, tunakupeleka. Ajaabu kuja tu, nini fulani. Mimi nimeenda mpaka huko Kirinyaga kushoot na hao vijana kwa sababu mimi hakuna kitu ananipunguzia mimi. Hata wakipata followers wengi bado nita remain tu Ajaabu. Ile pesa ya shughuli nilikuwa nafanya nikipata pesa bado itafikia. Na nasema hawezi nifikia mahali mimi nimefika saa hizi. Umeona? Mahali mimi nimefika saa hizi nimefika mbali sana. Mimi ni Eric Omondi, tuseme Eric Omondi mali yako ni kama mimi mali niko, ama msanii yote mali yako mimi niko. Kwa sababu kama ploti niko nayo, kama nini niko nayo saa hizi ni ile sijajenga, but hiyo ploti nilipata aje? Kwa shughuli ya mkono yangu na ile roho yangu nilikuwa nayo mzuri. Umeona? So ile ukiwa na roho mzuri Mungu anakufungulia njia, ama ukiwa na mali yote na u appreciate kwa God kwa kutumikia watu wengine, Mungu anaichukua.
Okay, ni ujumbe gani labda unaweza patia wale watu ambao wasanii na wale, anyway, let me just say about content creators, wale ambao labda wana unafiki sana, ni ujumbe gani unaweza patia watu ambao wana unafiki?
Kitu naweza waambia, hii kitu yote uko nayo ama mali yote uko nayo si zako, ni ya Mwenyezi Mungu. Siku utakufa utazikwa nayo. Umeona? Nitakupatia example wa watu wa Kenya hapo wengi tulikuwa tunajua matajiri. Mtu unaweza kuwa na hata like transformer yako peke yako kwenye boma lako, lakini utakufa utaiacha. Watu wengi walikuwa na mabenki, manyumba kubwa kubwa wakaacha. Lakini sasa ukitoa hiyo kitu yako kidogo ukisupport mtu, ukiwa msanii, siku ya mwisho, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakuambia ulisaidia mtu fulani, ama mtu fulani atasema huyu jamaa alinisaidia, ama hata huyu mtu atasema tu Ajaabu ubarikiwe, ama mtu fulani ubarikiwe. Lakini sasa wewe huwezi saidia, unapiga tu mdomo ukionyesha kiki kwamba unasaidia na usaidii, yeye hawezi kubenefit. Umeona? Na acha nikwambie, mimi sijaingia media kuomba. Umeona? Ile kubeg, yani kuanza kuambia wasee nimefungia nyumba sijui nini sijui what what. Kwa sababu God alinibariki juu mimi ninasaidia. Umeona? Ninasaidia watu ambayo like wamefinyika after watu kuwatoroka. Umeona? Kama huyu kijana ni msanii, huyu kijana ana act, watu wamejua kazi yake. Umeona? Hata maskari wengine wanamjua. Anafanya kazi mzuri. Umeona? Ana act, ako na talent. Ni ile tu God hajamjalia akakuwa polisi. Umeona? Lakini ako na uwezo, ako na kila kitu. Umeona? Hata tulikuwa tunaongea na brother yake tukasema huyu kijana kama inawezekana muuze tu shamba basi mtafutieni kazi. Umeona? Kama hapana aende kujaribu kama anaweza ingia kwenye polisi ama jeshi ama kitu yote, kwa sababu ako na ile talent ya kuact, aendelee kuact kama polisi. Umeona? Kwa sababu ata act aje juu hauwezi change character yako. Kuna ile character iko kwa nini yako, hauwezi change, ni ngumu sana. So naweza waambia tu mazee tusaidiane, hauwezi jua kesho ni nani, umeona? Hauwezi jua. Hata uwe MP ama uwe nani, hata uwe Jalango au uwe nani, siku moja utahitaji pesa yangu ile 1000 hiyo. Kwa sababu kuna siku utalala kwa kaburi ama utakufa, na mimi wataniambia changeni msanii, nitatoa hela. Hata uwe na pesa aje, uwe president ama uwe nani, kuna siku utahitaji pesa ya watu kidogo. Umeona? So tusikuwe watu mkono birika, tusaidie.
Okay, nimeshukuru sana bro kwa kupiga story na wewe na bado naona una mikakati mizuri sana ya kumtoa kijana ndani na pia Mwenyezi Mungu azidi kukubariki because wewe ni mtu ambaye mimi nimekujua kutoka kitambo by the way, ni wewe mimi ni fan wako sana, fan wako number one, na naona kabisa una roho nzuri ya kusaidia, roho ambayo kila mtu angekuwa duniani walai tungekuwa very far. Maze nashukuru sana kwa muda wako na asante sana kwa kuupdate wale mafans wangu na wale mafans wako pia, na nimeshukuru sana bro. Nimeshukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru. Thank you so much.
Bye bye, till next time.